Naam, haujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa channel ya JoFa Media. Nina imani huko vizuri kona zote za dunia ambazo naendelea kutufuatilia. Hapa ni mjini Uvira, Kivu Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako tenda kuungana na wakahaji wa jiji hilo watenda kueleza maoni yao kutokana na muungano wa PCR ambao ni muungano wake Bwana Vital Kamerhe, wameungana naye Julien Paluku Kahongya, waziri wa viwanda nchini Kongo ya Kidemokrasia. Wananchi wa jiji la Uvira wanasemaje kutokana na muungano huu ambayo umekusanyisha wanasiasa maridadi na wenye majina nchini Kongo ya Kidemokrasia? Basi tumejikita mpaka kwenye kijiwe cha Mulongwe hapa, ikiwa ni ndani ya manispaa inayokuwa na jina hiyo hiyo. Tulikuta wakahaji wakipiga kijiwe na kupiga genge kutokana na mashairi tofauti, na tumeanza kwa kuwauliza wapi maoni yao, wapi mtazamo wao, sera zao kutokana na muungano wa PCR wake Bwana Vital Kamerhe Lwaka Nyingini.
Maoni yangu kama vile raia wa Uvira Sud Kivu ni kwamba sisi hatuone umuhimu wowote ambao unaweza kuwa katika hayo mambo ambayo wanakwenda tena kufanya upya, kwa sababu kama raia najua kama walikuwa kama ni kwa namna ya kusoutenir rais ambayo yupo katika mseto wa Union Sacrée, ina maana wamekwisha kumsupport, lakini kusema tena kujigawa ili wafanye mambo mengine, mimi nawaza kwamba itakuwa katika ile hali ya opportunism, maana kujipendelea wapate madaraka sijui nini. Huenda naona kwamba vile katika Union Sacrée amebanwa uongozi uko katika rais peke yake na kile chama chake cha UDPS, lakini akiunda chama mseto mwingine utampa nafasi mkuu wa kufanya mambo mengine ya kisiasa.
Naam, tunakuwa na mwananchi mwingine hapa ambaye atakwenda kutoa maoni yake na mtazamo wake kuhusu swala hili. Jambo kiongozi.
Ndio, jambo sana.
Kwa majina?
Mimi naitwa jina la Msonga Shabani.
Msonga Shabani, unasemaje kuhusu muungano mpya ambao umeundwa?
Mimi kwa maoni yangu sioni maana ya maoni ya muungano kwa sababu hatujui kwa nini wamefikiria kupata mawazo kama na hayo ili kufikiria kwanza kuunda miungano mingi mingi zaidi hivyo. Upande wangu mimi sijaelewa hiyo. Yaani kuna shida fulani katika wao, nafikiria hivyo.
Wanasema kwamba ni kusaidia Rais Felix Tshisekedi kuendelea vizuri katika uongozi wake.
Lakini mbele walikuwa wanamsaidia. Mbele nafikiri walikuwa kimsaidia. Hiyo Pendekezo yangu mimi nilikuwa naona sioni maana ya hiyo miungano yao ambao wameweka weka hivyo.
Pendekezo yako? Tunashukuru kwa maoni yako. Kuna mwananchi mwingine hapa ambaye tunakwenda kuzungumza naye kuhusu swala hili. Jambo.
Jambo.
Kwa majina?
Vincent Londelo Lusalango.
Maoni yako?
Maoni yangu kuhusu hiyo muungano ambao wametengeneza au wafanyasiasa wawili kwa Vital Kamerhe na Sama Lukonde. Watu wengi wanasema kwamba kuhusu Vital Kamerhe na kufanya hiyo miungano mipya, wale kwanza ndio watu wa karibu wa Rais Tshisekedi. Wao tena wanaenda fanya ingine miungano mipya ambayo sasa watu wengine wanaanza sema kwamba inawezekana hiyo FCC ndio inasukuma huku nyuma kwamba wa destabilize hiyo nani Union Sacrée. Watu wengine wanaanza sema hiyo. Alafu kufuatana Mimi binafsi naona kwamba hiyo miungano yao sio miungano mizuri, kwani wale wanakutaniwa ndani ya Union Sacrée, wao tena wanaanza fanya vingine.
Wewe binafsi unasemaje?
Kufuatana na hiyo miungano yao nyingine inamaanisha kwamba hapo mbele na wanapenda kudestabilize sasa Union Sacrée ili wale watu wa FCC waingilie tena kati, kwani hao hii uchaguzi ambao Tshisekedi ameteuliwa kuwa rais, wale watu wa FCC waifurahikie zaidi, na inaonekana kwamba wale ndio wanaanza wasukuma kindani ili wadestabilize sasa yule Union Sacrée. Alafu kufuatana na ile wakati wanakutaniwa ndani nao tena wanaanza fanya nyingine manani miungano iko mbalimbali na ile, na anaanza leta kama vile mawazo ambayo yako vizuri zaidi na inakuwa wasiwasi kwangu kibinafsi, inawezekana kwa watu wengine.
Nakushukuru. Tunakuwa na baba mwingine hapa ambaye anatoa maoni yake. Jambo.
Jambo journaliste.
Kwa majina?
Kwa majina ni Antonio Bin Rashidi.
Antonio, Vital Kamerhe ameunda muungano unaosapoti Rais Felix Tshisekedi hivi majuzi, ila pia tena Sama Lukonde ameunda muungano wake mwingine ambao unasindikizwa na wabunge 78. Mtazamo wako?
Oui, kwa mtazamo wangu naona kama hiyo ni shida, kwa sababu Vital Kamerhe Na Sama Lukonde wote wako ndani ya government ya Tshisekedi. Na muungano wa kwanza ambao waliunda ni Union Sacrée. Na ile Union Sacrée walisindikiza rais mpaka kuuchaguzi. Sasa na mpaka rais akabuka ushindi. Sasa kwa nini leo rais amebuka ushindi tena? Kwa nini Vital Kamerhe ahande wengine mseto ambao PCR wanaita na Sama Lukonde? Ile tunaona kama ni udanganyifu tu, wanapenda kuleta vurugu katika nchi. Wote wapende kutumikia raia. Tunaona kama wako na uchu wa madaraka na raia ya Kongo inateseka, lakini hiyo haina mipango juu ya kuweza kuongoza raia ya Kongo. Tunajua kama katika raia ya Kongo, katika est yetu ya Kongo tuko na shida, tuko na vita, lakini kuliko wakae fasi moja waangalie nini kia kufanya, mbinu gani wanaweza kufanya juu ya kukwamua raia yenye iko katika shida. Na ndio maana tunaona kama ni udanganyifu, wanapenda kuleta fujo tu, wanapenda kujimimi na kwa sababu wanapenda madaraka, ndio maana wanapenda kwenda wanaundaunga kila kitu kyote kile juu ya kupenda kujimimi wenyewe.
Tunakushukuru kwa maoni yako. Kuna mwananchi mwingine hapa ambaye anakuja kutoa mtazamo wake. Jambo.
Jambo sana.
Kwa majina?
Simba Lubanga bin Fazili.
Simba Lubanga bin Fazili, unasemaje kutokana na muungano ambao umetengenezwa na Sama Lukonde? Huu muungano umekuja baada ya Vital Kamerhe kutangaza muungano wa 225 politiciens wakiwemo 101 députés nationaux na 120 députés provinciaux, na zikiwa zimesalia siku chache wabunge waingie bungeni kuanza vikao vya wabunge. Wewe unasemaje? Maoni yako, uchambuzi wako, mtazamo wako?
Mtazamo wangu ni kwamba unaona siasa Kongo sisi sijui, kila mtu anataka kujitengenezea sehemu yake, na wengine kama ninavyoona kuwa na wasiwasi na wenzao. Wakati anapokuwa na wasiwasi na wenzake, anaona kwamba nitakapojitengenezea na mimi sehemu yangu, wakati tutaweza kukorofishana, hawa wengine watakuja kwa ngambo yangu, kwa sababu naona ninavyoona kwamba ni vyeo ndio wanataka kufia pale. Kuna wale wanataka kuwa waziri mkuu, wengine wanataka kuwa mkuu wa bunge. Sasa wanaona kwamba kwa kupata hii nafasi nifanye namna gani? Nijikusanyishie kwanza sehemu yangu ambayo itanipatia ruhusa kikatiba kwamba nikiwa na watu wengi mimi ninaweza kupata cheo fulani. Hiyo ndio mtazamo wangu.
Unashauria nini serikali iliyopo madarakani ya Felix Tshisekedi?
Mimi shauri yangu ni kwamba najua tulikuwa na muungano wa Union Sacrée ambao kila chama ambacho kiko mwanamemba wa Union Sacrée walikuwa na wabunge wao, na kulingana na wingi wa wabunge iwe vizuri Union Sacrée iangalie namna gani wanaweza kugawa madaraka kulingana na katiba, kwamba yule aliye na wengi anaweza kukamata waziri mkuu, anayefuatia awe wabunge, hivyo na hivyo. Lakini kama kukiwa ujanja, ndio maana na ujanja nao vile vile unaanza.
Tunakushukuru kwa maoni yako.
Asante sana.
Naam, asante. Ni wananchi wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao walikuwa wakitoa maoni yao kuhusu swala hili la miungano mipya ambayo inaendelea kuzaliwa siku baada ya siku. Na naona hapa kuna bwana mdogo mwingine hapa, bwana mkubwa ambaye na yeye anataka kuchangia mawili matatu. Jambo kaka.
Jambo sana. Salamu. Kwa majina naitwa Biaombe Bilesuku Jacques.
Jacques, maoni yako kuhusu mada hii tunazungumzia kwa siku ya leo?
Kusema kweli huu ni kama mchezo. Ni kama mchezo ambao unaenda kuendelea ndani ya Union Sacrée. Kutokana na maoni ya au kuunda mwingine mseto ndani ya Union Sacrée ni kuonesha kama kuna watu ambao wanajitafutia wewe wenyewe, sio maslahi ya raia, lakini wanajitafuta. Unaona hiyo ambao wanaitwa PCR ya ambayo imeundwa na Kamerhe. Kamerhe ni mjanja, na kwa kuona kuwa ndani ya Union Sacrée yeye wanataka kumpitisha kinyoka nyoka, yeye naye ameona acha na mimi ni kaunde yangu, kwa sababu na mimi nipate kupata hapo, lakini sio kwa maslahi ya raia, wanatumika kwa maslahi yao peke yao.
Unafikiri kuna ujanja wowote?
Ndiyo, kuna ujanja, kwa sababu ujanja tayari umeshaonekana. Kama ni kutumikia kwa sababu ya maslahi ya raia, tuliona Union Sacrée iko pale, lakini kama tena kuna wengine mseto ambao unaendelea kuundwa ndani ya Union Sacrée, hiyo inaonyesha kama kuna ujanja ndani yake.
Tunakushukuru kwa maoni yako.
Asante.
Shukran.
Naam, shukrani sana wewe ambaye uliendelea kuwa nasi mwanzo mpaka hapa tunapofikia. Ilikuwa ni maoni ya wakazi wa Uvira, Kivu Kusini, ambao walikuwa wakitoa Kuhusiana na muungano wa PCR wake Bwana Vital Kamerhe pamoja na wanasiasa maridadi nchini Kongo ya Kidemokrasia. Ni vizuri nikujuze kwamba muungano huo ulienda kuona siku huko Kinshasa tarehe 24 Januari. Ulikuwa nami Banza Alain Taxis, shukrani sana na uendelevu mwema wa kufuatilia vipindi vyetu. Kwa heri.